Kocha tayari amependekeza usajili wa wachezaji 8 katika kuimarisha kikosi chetu ambacho msimu ujao kitashiriki mashindano ya kimataifa. Kocha tayari amependekeza usajili wa wachezaji 8 katika kukiimarisha kikosi chetu ambacho msimu ujao kitashiriki mashindano ya kimataifa. Sio kauli yangu, si mimi, bali nime nukuu kutoka kwenye chanzo cha kuaminika ndani ya klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na swala zima la usajili, na mambo yanakwenda vile ambavyo inatakiwa, kwa sababu kila alichokisisitiza rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete pia ni kwenye swala zima la usajili bwana. Alisisitiza kwenye ule mkutano ambapo Yanga walikuwa wameitisha mkutano mkuu wa wanachama kwa ajili ya kuweza kujadili baadhi ya masuala yakiwemo masuala mazima ya kuelekea kwenye mfumo mpya wa kisasa, mfumo wa uwekezaji. Sasa kocha bwana anataja kwamba idadi ya wachezaji ambao watasajiliwa kwa ajili ya msimu ujao, na kamati ya usajili, ukifuatilia taarifa zao mara nyingi wamekuwa wakieleza kwamba wamemwachia kocha na watafuata kile ambacho kocha atakipendekeza, yani kwa maana wale watakaopendekezwa ndio ambao tutawashuhudia msimu ujao. Kwa tuamini kwamba atakayesajiliwa tujue kabisa kwamba ni pendekezo la kocha bwana Nasreddine Nabi. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe. Bado hujafanya hivyo, na kumbusha uweze kufanya hivyo kwa sababu ukisha subscribe taarifa hizi na nyingine mbalimbali zitakuwa zikikufikia kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Mimi nipo tayari kila siku kukufahamisha yote ambayo yanaendelea kwa sasa bwana. Swala zima ni mara baada ya mkutano mkuu, sasa kazi inaendelea kwenye swala zima la usajili, kwa sababu malengo ni kuijenga kikosi, lengo ni kuweza kufanya vizuri katika mashindano yote ya ndani pamoja na ya nje kwa msimu ujao. Jumla ya majina 8 yamekabidhiwa kwenye kamati ya mashindano ya Yanga iliyo chini ya makamu mwenyekiti Engineer Hersi Said. Nimesema mkimwona Engineer Hersi Said mwambieni wananchi wanamwaminia, ili kuweza kushusha majembe ya maana kuelekea msimu ujao au maandalizi kwa ajili ya msimu ujao. Kocha mkuu wa timu hiyo Mtunisia Nasreddine Nabi ambaye ametajwa kukabidhi majina hayo katika kamati hiyo tayari kufanya usajili, na mmoja wa mabosi wakubwa ndani ya club ya soka ya Yanga amesema kuwa kocha huyo hadi hivi sasa amependekeza kufanyika maboresho ya haraka ya kikosi kwa ajili ya kusajili katika maeneo matatu ya kukaa na kikosi hicho kwa zaidi ya mwezi mmoja. Bosi huyo ambaye ameyataja maeneo hayo ni pamoja na eneo la kiungo linatajwa kwamba wanamhitaji mtu, na hii inaonekana mara baada ya mtu kama Carlinhos kuondoka au kuvunja mkataba. Pia beki wakati, ambapo kwenye beki wakati paonekana Lamine Moro pia mvutano hapa na pale, masuala ya kinidhamu yamekuwa ni changamoto. Kwa hiyo wanahitaji watu kwenye hayo maeneo au kwenye hizo nafasi ili kuweza kurekebisha kwa ajili ya usajili wa wachezaji wenye uwezo na uzoefu. Na ameongeza kuwa upo uwezekano mkubwa wa timu hiyo kuwatema baadhi ya wachezaji wake 6 wa kigeni na kubaki na 4 katika msimu ujao kwa ajili ya kuweza kuiachia nafasi ya kusajili wachezaji wapya. Bwana hapa panga kama kawaida. Na hiki ndio kile ambacho Yanga wanataka kuweza kukifanya kwa ajili ya maboresho ya kikosi chao na kwa ajili ya pia maandalizi ya msimu mpya mara baada ya huu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika. Nimekufahamisha mkutano mkuu tayari umeshakwisha kufanyika. Sasa kilicho mbele yao ni kuweza kutekeleza baadhi ya mambo, baadhi ya masuala yaweze kwenda. Mtoa taarifa anasema hivi: kocha tayari amependekeza usajili wa wachezaji 8 katika kuimarisha kikosi chetu ambacho msimu ujao kitashiriki mashindano ya kimataifa. Kati ya wachezaji hao tutakaowasajili yupo kipa, pia yupo kiungo, washambuliaji, beki wa kati na wapembeni wawili. Tayari tumefanikiwa kwenye hilo. Anasema wachezaji hao wote wamependekezwa na kocha Nabi.
Kati ya hao wapo wa kigeni na wazawa ambao amewaona pia katika michezo ya ligi pamoja na mashindano ya Azam Sports Federation Cup, nazungumzia FA. Kwa hiyo macho yalikuwa yanatazama nani anaweza kuweza kuja kutoa msaada, nani anaweza kuweza kupatiwa nafasi ndani ya kikosi cha wananchi, na hilo ndio kazi ya kocha pia. Wakati mwingine unajua kunakuwa kuna unafuu kocha akifanya usajili au akipendekeza wachezaji wasajiliwe, hata kamati ya ufundi inakuwa imeepukana na lawama ambazo zinaweza kuweza kutokea au lawama za hapa na pale ambazo zimekuwa zikitokea zikielekezwa moja kwa moja kwenye kamati ya usajili. Anasema hivyo kama uongozi tumepanga kuwasajili wachezaji wote waliokuwepo katika mipango, ikiwemo kuvunja mikataba kwa wale waliokuwa nao katika klabu zao. Amesema pia bosi huyo kwa kusisitiza zaidi. Hassani Bumbuli ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga anasema kwamba usajili wetu tutaufanya kwa siri kubwa sana, hivyo muda ukifika mtaona mambo. Mambo yanakwenda kasi, mambo ni mengi na muda unatutosha. Mjini siku hizi tunasema hivyo kwamba mambo ni mengi, licha ya kuwa mambo ni mengi ila muda unatutosha, lazima tuweze kuyakamilisha mambo yote. Hutaki kuacha kiporo bwana, unaachiaje mambo njiani au unaishaje njiani? Kwa hiyo tutahakikisha kwamba kila ambacho kinaendelea au kila ambacho kina zungumzwa basi tunakufahamisha hapa, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu hayo yote. Hiyo ndio Yanga ambayo wanaisemea wenyewe wananchi kwamba msimu ujao ukijumlisha na masuala ya uwekezaji yanaenda kufanikishwa au mfumo unaenda kuweza kubadilishwa. Kwa hiyo bwana, kazi inaendelea kama kawaida, na wachezaji wanaotajwa kwamba ni wale wa kimataifa kwa ajili ya kuweza kuja kuisaidia klabu hiyo. Na wachambuzi pia wamekuwa wakishauri kwamba Yanga wakitaka kuweza kufanikiwa basi walete wachezaji wenye hadhi, alafu pia wakubali kukaa nao kwa muda mrefu kidogo ili kuweza kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa kina muunganiko. Timu nzuri haitengenezwi kwa siku moja. Haruna Koni, big up kwako. Asante sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Alafu pia big up kwa Douglas Toto, Douglas Toto, alafu pia big up kwa Athmani Ali, alafu pia nitoe big up kwa Azizi Msonda, big up pia kwa Daudi Abdallah. Daudi Abdallah, big up kwako. Julius Senzia, Sifuni Mhanga pia big up sana. Alafu big up nyingine kwa Buyu Kubwa. Haya, Buyu Kubwa, big up sana kwako. Linus Kiando pia na wengine wengi nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Unasemaje mwananchi? Maoni yako muhimu sana, yaandike. Jiunge pia kwa kusubscribe. Wakati mwema.